Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 26 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kujiri na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuyatazama magazeti ambayo ninao siku hii. Linalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Machinga Sport, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Demokrasia, gazeti la Champion pamoja na hili gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, na habari hii inasema Benchika asema ni wakute nyota wote kambini. Benchika atoa maagizo kwa viongozi kwamba wakute nyota wote kambini. Ateta na Mwanaspoti sare ya tibua mabosi Simba katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga ilifia hapa, Diarra atajwa apewa mbinu za kuweza kuiua Al Ahly katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya ligi kuu Tanzania leo JKT kuweza kukipiga dhidi ya IF majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Azam Complex, huku habari nyingine katika gazeti hili lisema Geita Namungo vita kibabe, USL waiponza Kudemba katika ukurasa 21 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man City na Liverpool ngoma draw, huku boli la Kipre Jr la mkosha Dabo na Kane mwendo wa rekodi tu huko katika ligi ya Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mambo freshi katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika waahidi kuweza kufanya makubwa katika uwanja nyumbani, huku Simba ikitoa draw dhidi ya timu ya ASEC Mimosas. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji kikosi cha ASEC Mimosas katika mchezo hapo jana ambao waliweza kucheza na waweza kutoa sare ya goli 1-1. Na habari hii inasema Simba ya bana mbavu nyumbani, Simba ya bana mbavu nyumbani, Yanga pointi ya gawana pointi na ASEC Mimosas, Benchika kuanza kibarua hivi karibuni. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga hamisha karata kwa Al Ahly katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag sijagombana na Varane katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku wekundu wa Msimbazi Simba wakali wa viongozi wakaliwa katika kaa la moto, wanachama wakatia tamaa timu yao, wasema sasa ni muda sahihi wa viongozi kwenda kuangalia mchezo, watahidi kuweza kuzisusa mechi za Simba kwa sababu ya kile ambacho wanasema viongozi hawafuati, lakini pia hawatendi mbale ambayo wao wanatoa, lakini pia hawafuati maoni ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku ikitajwa kwamba kuna migogoro baina ya viongozi na wachezaji, huku zikisemwa posho pamoja na baadhi ya bonasi zikito au hazilipwi kwa wachezaji, ndicho ambacho kinapelekea wachezaji kuwa na ari ya chini. Kuna kwa ukurasa 9 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Fabrice Luamba Ngomba pamoja na mchezaji wa kikosi cha ASEC Mimosas, na habari inasema Simba yashindwa kuweza kutamba nyumbani, yatoa sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas kwa Mkapa. Manchester City yabanwa mbavu na Liverpool, huku katika ukurasa 23 likiandika Rais Samia ataka jitihada kuweza kuongeza katika sekta ya michezo. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika asema ataka kuwakuta nyota wote katika kambi ya Simba. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuna kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha kama ilivyo katika magazeti mengine ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi cha ASEC Mimosas, na habari hii inasema Simba yagawana point na ASEC Mimosas kwa Mkapa. Simba yagawana alama na ASEC Mimosas kwa Mkapa, huku Gigimana Mbalulu wazua gumzo mtandaoni na Rais Samia azitaka ZFF moja na TFF kuwekeza kwa vijana. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika yupo tayari kuweza kuinoa Simba, asema muda wote anatua kuweza kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Rais Samia azitaka TFF na ZFF kuweza kuwekeza katika soka la vijana. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga wahamisha Ali Morari pamoja na nguvu kwa kikosi cha Al Ahly katika mchezo ambao watacheza no Disemba 2 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali naona wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba na wachezaji wa ASEC Mimosas. Na habari nyingine nasema Simba yaanza kwa sare katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Simba yaanza kwa sare katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ni mara baada ya kuweza kutoa sare dhidi ya ASEC hapo jana, huku viongozi wakitupiwa maneno na mashabiki wasema hawafuati yale ambao mashabiki wanasema wanafanya ambao wao wanaona yapo sahihi, huku yakiwaumiza mashabiki. Huku Gamondi afuta mapumziko ya wachezaji Yanga. Gamondi afuta mapumziko ya wachezaji Yanga, na Samia awajaza minoti Karume Boys Zanzibar. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Irene na Paulo, sanaa bila skendo inawezekana, lakini pia Ndumbaro apata heshima Ikanga Ladies Fest. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Simba kutoa muda wowote kuweza kukinoa kikosi chake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Kibu Dennis Mkandaji, lakini pia yupo Saido Ntibazonkiza, Faza Bujumbura, pasipo kumsahau mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Pacome Zouzoua. Na habari hii inasema Gamondi awapiga saluti mastaa wake. Gamondi awapigia saluti mastaa wake, huku Simba ya bano ambavyo kwa Mkapa yapapaswa, lakini pia yatoa sare katika uwanja nyumbani dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas. Al Ahly waitamani Yanga Afrika, huku Rais Dr. Samia atoa maagizo TFF pamoja na ZFF, atoa shilingi milioni 50 kwa Karume Boys. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mbunge ambaye yupo matatani, lakini pia Unaelekezwa kwamba ameweza kufanya tuhuma za utesaji na unyanyasaji, na habari hii inasema tuhuma za udhalilishaji pamoja na utesaji mbunge matatani. Ni huyu ni mbunge au ni kijana ambaye anadai kuweza kuingizwa chupa katika sehemu zake za siri kwa maagizo ya mbunge Batika mjini Pauline Geuka mwenye aelekeza azuiwe katibu wake aliyesema swala hilo ni uongo na lipo kimkakati na limetua polisi. Ushirikiano wa vita biashara yatajwa, lakini Rais Samia atengua uteuzi wake wa naibu waziri. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Othman ataka mwafrika wa kitaifa mfumo Zanzibar. Othman ataka mwafaka wa kitaifa katika mifumo ya Zanzibar. Na jarida la familia ma house girl wasomi wenye digrii zao mjini. Lakini pia habari nyingine inasema mzazi kumpa mtoto fedha ni neema au ni balaa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kampeni ya mkono kwa mkono, miradi ya shilingi trilioni 11 yazalisha ajira 17,000, gharama vikwazo vya nishati safi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema onyo kwa watumiaji wa dawa za nguvu za kiume. Onyo kwa watumiaji wa dawa za nguvu za kiume, madhara yake ni baada ya miaka 5, daktari atoa neno. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Nipashe linaandika wakulima walio na balaa la njaa athari za mvua, wakulima walio na balaa la njaa athari za mvua, huku mama mtoto wauawa kinyama, wahusika waondoka na vichwa. Mama na mtoto wauawa kinyama, wahusika waondoka na vichwa. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club ya banwa mbavu nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas ya kubali kutoa sare ya goli 1-1, huku maombi yanayomtosha Vera Sidika. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa pili, 70 wajitokeza kuweza kufanyiwa upasuaji maumbile ya mwili, huku habari nyingine nasema ukurasa wa 3, Othman asisitiza viongozi kuweka mbele uzalendo. Na ukurasa 17 gazeti la Nipashe linaandika raia wafurahi kuachiwa kwa mateka Israel. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mzalendo kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia azidi kuweza kufungua ajira. Rais Samia azidi kuweza kufungua ajira. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwekezaji kujenga mji wa viwanda 200 kuzalisha maelfu ya ajira kwa vijana nchini. Lakini pia mamalishe kutakuwa na migahawa pamoja na usafiri. Uwekezaji huo utaongeza mnyororo wa fedha kwa mamalishe ambao watauza vyakula, lakini pia migahawa wenye migahawa maalum ya vyakula pamoja na vinywaji watanufaika. Madereva bodaboda, bajaji na teksi pia watanufaika kibiashara. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mzalendo linaandika Majaliwa aagiza msako wapigaji wa fedha za umma. Majaliwa aagiza msako katika wale wapigaji wa fedha za umma. Ni RC wa Q Yekopetien, ripoti ya ukaguzi maalum iliyofanywa na CAG kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha hapa Mbozi na wa mwakilishi madiwani. Watu hao watafutwe, walipwe hela zetu na wachukuliwa hatua. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwigulu amwaga takwimu za uchumi hapa. Waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema kasi ya ukuaji wa uchumi kwa taifa imeendelea kukua huku ikikadiriwa kufikia asilimia 6.2 kwa muda mfupi. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fahamu ugonjwa wa degedege, ugonjwa wa degedege Susan, ambao ni moja ya madhara hatari sana Kwa watoto huogopesha wazazi pamoja na walezi. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi na Dr. Biteko, mbinu rafiki katika ukusanyaji wa kodi. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chatanda ahimiza marejesho matumizi ya fedha za umma, huku Rais Samia amng'oa Pauline Geuka. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mzalendo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa ameshikilia kombe kutoka kule katika vijana wa shule ya Karume Boys, na habari hii inasema Zanzibar kumwenzi Maalim Seif kudumisha amani. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanafunzi 1600 wapewa elimu ya ukatili. Katika ukurasa 17 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia atengua uteuzi wa Gelki, ahusishwa kuweza huyo mbunge ahusishwa kuweza kufanya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, huku Somalia na East Africa ni matumaini ya usalama. Lakini pia Majaliwa ashtukia upigaji wa fedha za umma, aagiza watu 72 wasakwe, madedi waliohamia waitwe, atoa miezi 3 miradi ya fedha iwe tayari imeweza kukamilika. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia unga mkono kuachana na vizuizi biashara mpakani. Lakini pia Biteko apongeza TRA kufikia 97.4% ya malengo. NMB, TCRB, CRDB vinara katika ulipaji kodi. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makatibu wakuu wakagua miundombinu Msomera. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kunako siku ile, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna mbunge wa Babati ambaye anahusishwa kuweza kufanya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, na habari hii inasema Rais Samia asikie kilio cha wanyonge. Rais Samia asikia kilio cha wanyonge, amfuta kazi naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Galuka. Wadau wasisitiza sheria ifuate kuweza kufuatilia unyanyasaji waliofanyiwa vijana wazalendo. Katika ukurasa pili wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Profesa Mbarawa atoa miezi 6 kuweza kukamilika bandari ya Kemondo Bukoba, lakini pia wabadhirifu wa fedha za umma kusakwa, Majaliwa atoa neno. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Lipumba, sisi tunaunga mkono siasa za maridhiano. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia ile gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Watanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini pia kwa mbali namuona yule mbunge na naibu waziri wa sheria ambaye anahusishwa na skendo za kufanya unyanyasaji wa kijinsia kwa baadhi ya vijana, akiwaingizia chupa katika sehemu zao za haja kubwa. Na habari hii inasema Majaliwa, ripoti ya CAG Mbozi ifanyiwe kazi haraka. Taarifa ya ukaguzi maalum wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha, aagiza mkuu wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi. Madiwani wachukuliwa hatua. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri mkuu atua Zanzibar, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Profesa Mbarawa ataka kasi ya miradi bandari Kemondo Bukoba, ataka mkandarasi wa CMG kuweza kuhakikisha mradi huo unakamilika mwezi Mei wakati ili kuruhusu meli ya MV Mwanza kutoa huduma katika bandari hizo. Lakini pia naibu waziri wa katiba na sheria Pauline Tenguliwa, lakini pia ahusishwa na vitendo vya kinyanyasaji. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Magonjwa ya kinywa, meno, njia hewa, tishio, matatizo ya valvu za moyo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gwajima asilimia 3.3 pato la taifa hutumiwa kuweza kupambana na ukatili, huku Simba Sport Club yavuta shati.
Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa yatoa sare 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti hili hili la Tanzania Yetu katika ukurasa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu katika ukurasa mwisho ambako zikiandikwa habari za michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na wanafunzi wa Karume Boys, na habari hii inasema Rais Samia awaandalia Karume Boys ya hafla ya chakula cha mchana. Simba Sport Club yavutwa shati na ASEC Mimosas yatoa sare ya goli 1-1 katika uwanja nyumbani ya Benjamin William Mkapa. Viongozi wakaliwa kooni watajwa kuweza kususiwa mechi, timu hiyo, huku mashabiki wakitoa kauli ya kwamba hawapo tayari kwenda kuzitazama tena mechi za Simba. Viongozi ndio ambao wana wajibu wa kufanya hivyo kutokana na kile ambacho kinaendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Niu waitaka mlinzi wa Everton, Maniu wamtaka mlinzi wa Everton. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Martin Sanga, ungependa kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema vile ambavyo vinaendelea katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.